Kama kawaida yangu, Meneja J ndani ya nyumba. Kuna taarifa kemkem zimetupata leo hii, na moja katika taarifa hizo ni kuhusu nini kinasababisha mwanamke kutokwa na maziwa kwa pani. Kujifungua mtoto kunakuja na mabadiliko mengi katika mwili, mabadiliko ambayo mengine ni ya kawaida na mengine siyo ya kawaida. Mwanamke mmoja huko Ureno baada ya kujifungua akakutana na mabadiliko ya mwili ambayo yameibua maswali mengi na udadisi wa kisayansi. Alianza kutokwa na maziwa katika kwapa lake kwa mujibu wa taarifa. Mwanamke huyu mwenye miaka 26 amewaambia madaktari ya kwamba alianza kusikia maumivu kwenye kwapa lake la kulia siku 2 baada ya kujifungua, kwa mujibu wa jarida la utabibu la The New England lililochapishwa Julai 29 mwaka huu. Je, ni kweli mtoto mchanga hubemendwa? Mtoto aliyezaliwa na sehemu tatu za uume bado anawashangaza madaktari. Madaktari walipofanya uchunguzi wa eneo hilo la kwapa, wakagundua kama uvimbe wa duara mkubwa kwa ndani. Cha ajabu, eneo hilo likiminywa ama kukamuliwa linatoa majimaji meupe. Aliandika mwandishi aliyeiandika ripoti ya mama huyo kutoka hospitali ya Santa Maria iliyoko Lisbon, Ureno. Fahamu jinsi Kenya inavyofanya hesabu kubwa zaidi ya wanyama. Kenya inafanya sensa kubwa ya wanyama katika historia yake. Wanyamapori wote ardhini na majini wanahesabiwa ili kusaidia katika juhudi za kuhifadhi na kufufua utalii. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki ni nyumbani kwa spishi za wanyama wanaokabiliwa na tishio la kuangamia wakiwemo simba, twiga na faru wawili weupe waliosalia duniani. Pia ni njia ya uhamiaji wa wanyangumi pii na kobe wa baharini wanaokabiliwa na tishio la kuangamia. Mwandishi wa Upendo Records Media ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka hifadhi za bahari na hifadhi za misitu za pwani ya Kenya. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Ni mimi mtangazaji wako Meneja D, ukipenda Meneja J kutoka Upendo Records Media. Ni hayo tu yaliyojiri katika mezani kwangu leo hii. Basi bila kupoteza wakati, tukutane tena siku kama ya leo, wasaa kama wa leo.